Yes, mambo vipi? Klabu ya Simba iko mbioni kumalizana na forward Mabululu. Mabululu ni mzaliwa wa Angola. Maisha yake ya soka alianza pale pale Angola, na baada ya hapo akaanza kuzunguka kwenye vilabu vingi mpaka sasa hivi ninavyosema amecheza vilabu 9 hapa Afrika, vilabu 9, na umri wake kwa sasa hivi ana miaka 33. Kwa nini unaona Mabululu anakuwa anacheza vilabu vingi? Kutokana na dimandi yake ya kuhitajika ni kubwa. Yaani akicheza mwaka mmoja kwenye timu hii, kuna timu inajitokeza na muhitaji tena, anachukua pesa anaenda. Dimandi yake imekuwa kubwa, anahitajika. Sasa na sababu kubwa ya kumhitaji Mabululu, amekuwa tunasema good finisher, mmaliziaji hatari sana kwa Afrika. Ukitafuta wamaliziaji hatari Afrika, huwezi ukamkosa Mabululu. Mabululu ni bonge la striker. Simba wamevutiwa naye, na taarifa ambazo zipo ni kwamba Mabululu atatua kwenye klabu ya Simba muda si mrefu. Alikuwa yupo kule Al Hilal Tripoli ya nchini Libya, lakini mwisho wa msimu ulioisha Mabululu mkataba wake umekwisha, na Mabululu amekataa kuongeza mkataba. Yupo nyumbani kwao Angola. Sababu ya kugomea kutoongeza mkataba ni ofa ambayo kaikiwa na Simba, ni ofa ya kuridhisha, na akapewa garanti kwamba ukija Simba utapata namba. Mchezaji mkubwa yote, cha kwanza ukimwekea pesa yako, lakini anakuambia je, uwezekano wa kupata namba upo vipi? Sasa kahakikishiwa nafasi ya kupata namba kwenye kikosi cha Simba. Kwa maana hiyo Mabululu, yes, huwezi ukakataa ofa kubwa kama hiyo. Yaani huwezi kuikataa ofa kubwa kama hiyo kutoka kwa Simba. Ukitazama Simba ni klabu kubwa sasa hivi Afrika, ni klabu namba 5 kwa ubora Afrika. Utakataaje kwenda Simba? Kwa maana Mabululu bwana soon atatua kwenye klabu ya Msimbazi. Mazungumzo baina ya timu na mchezaji yashakwisha, na kwa sababu hana mkataba, mchezaji huru anaweza kuongea na timu yote. Ofa aliyoka Simba ni ofa ya awali ambayo Mabululu alikuwa anahitaji, ilikuwa kwenye milioni 400 hivi ya Kitanzania, lakini Simba ameshukashuka, nasikia atasajiliwa kwa milioni 300. Kwa maana hiyo, yes, ni saini kubwa, ni saini kubwa kama itafanikiwa, Simba watakuwa wamepata bonge la forward. Ni bonge la forward. Umdanganyi kitu Mabululu kuhusu michuano ya CAF Champions League, umdanganyi kitu experience, yani umdanganyi chochote, ana experience kubwa. Miaka 33 kwa forward hasa Afrika, ana nafasi ya kucheza mpaka kufika miaka 36, nafasi anayo kubwa. Kwa maana hiyo Mabululu nafasi anayo kubwa ya kucheza kwenye klabu ya Simba, na akitua ndo naona atakuwa first 11 kwa sababu uwezo wa Mabululu hawezi kushughulishwa na Mukwala, hawezi kabisa. Kwa maana hiyo Simba watapata bonge la forward. Huyu forward huyu hata ukimweka pale Wydad anapata namba, ukimpeleka Al Ahly anapata namba, ukimpeleka Esperance de Tunis anapata namba. Ana vigezo vya kupata namba timu yoyote hapa Afrika. Hata akienda Mamelodi Sundowns ile unayoiona namba anapata. Kwa experience yake aliyokopo nayo, kwa uwezo aliokopo nao, hawezi kukosa namba. Kwa maana hiyo yes, ni saini nzuri, ni saini ambayo Simba watafaidika sana. Yaani watafaidika mno kupitia Mamelodi na kupitia Mabululu. Watafaidika sana. Mabululu ni hatari. Ni mchezaji hatari ya Afrika. Ni forward hatari sana. Acheki na nyavu. Yaani huyu nafasi 5, nafasi 3 kakuweka. Na usipoangalia anakuweka nafasi zote 5. Ni good finisher. Kwa maana hiyo, yes, ni saini nzuri kwa Simba kumsajili Mabululu. Saini bora kabisa.
Na watafaidika nayo vibaya mno. Mabululu ni striker wa Afrika, yaani ni striker sio wa Angola tu, ni striker wa Afrika. Ana balaa zito huyu mwamba, ana uwezo wa kufanya chochote kwenye uwanja, control anayo, spidi anayo, nafasi za kufunga ndo usijaribu, ni hatari. Kwa maana hiyo ana deserve kutoa kwenye klabu ya Simba ili aisaidie kufika mbali zaidi.